2017 baada tu ya kuwazaba wana Kariobangi Sharks mabao 2-0 pakubwa. Tuachane sasa na kombe la Mozzart, tuangazie mashindano ama michezo ya vyuo vikuu hasa vya kutoa mafunzo ya matibabu. Na nazungumzia mashindano ambayo ya michezo ya vyuo vya kutoa mafunzo ya utabibu KMTC katika bonde la Ufa ambayo yaliingia siku yake ya tatu hii leo katika uwanja wa chuo kikuu cha Koitalel Mosoriot, kaunti ya Nandi, huku timu ya Lodwar kutoka Turkana na Kabarnet ya wakifuzu katika fainali. Timu hiyo ya Lodwar imeicharaza wenyeji Mosoriot kutoka kaunti ya Nandi bao 1-0 katika mchuano wa kandanda kwa wanaume ambao ulikuwa na mashambulizi makali kabla ya kutinga nyavu kwenye lango la Mosoriot. Zaidi ya wanafunzi 1200 wanashiriki kwenye mashindano hayo ambayo yanatarajiwa kukamilika hapo kesho, kwa washindi wakichaguliwa kuwakilisha mkoa maeneo la bonde la Ufa kwenye hatua ya kitaifa.
The students who will win, the ones who will win from the Sono competition, will be now taken to the national competition, which will take place in August. The sports events in this Zone 5 has come out nicely. The students are enjoying. Everyone is enjoying. We have no problem so far, and we are doing well as a zone. And because of that, I would wish to thank the KMTC board for accepting to allow students to come and play, and also thank the CEO KMTC, Dr. Kelly Oluoch, for allowing the students to come and play. We all know that the idle mind is not good, especially for medical students who are so busy, very engaged in heavy workload in reading. So an event like this gives them a breather for them to come and play and at least breathe and relax. And then now they go back and do their studies.
Tukitoka eneo la bonde la Ufa tuelekee